Za biashara mjini Kilifi zilitatizika baada ya mkasa wa moto kuzuka katika afisi za kaunti ya Kilifi. Kwa mujibu wa walioshuhudia, moshi mkubwa mweusi ulitanda angani kutoka kwa idara ya maji na mazingira, jambo ambalo liliwafanya wakazi kushuku kuwa afisi hizo zimeshika moto. Rukia Hussein na kina cha taarifa hii.
Katika kaunti ya Kilifi, taharuki ilitandaa katika afisi za maji na mazingira za kaunti, ambapo moshi mkubwa mweusi ukishuhudiwa na wakazi wa eneo hilo kutokana na moto mkubwa uliowaka ghafla na kuchoma magurudumu ya magari. Said Mkhala, ambaye ni mkazi wa eneo hilo, akishtumu maafisa wa kaunti ya Kilifi kutoka idara hiyo kwa kusababisha moto huo ambao alisema ulikuwa na moshi hatari kwa maisha ya binadamu.
Tumejua hii tukio, tumejua kwamba ni nyumba inachomeka. Sasa ile harakati tunataka kuja tujue kinachoendelea na tusaidie watu pengine wako ndani ili tusaidie maisha yao.
Waziri wa maji na mazingira kaunti ya Kilifi, Omar Said, alisema kuwa alikuwa katika mkutano wa bodi ndani ya afisi yake, na kulingana naye waliohudhuria mkutano huo walianza kutorokea mlangoni, na pindi walipofika nje walipata moto mkubwa ukiwaka kando ya afisi hizo, jambo ambalo liliwatia wasiwasi.
Kwanza hii ni disaster ambayo imetokezea, si kitu ambayo tumepanga kama serikali ama kama maofisa ambao tuko area hapa. Ni mkasa ambao umeweza kutokezea ambao hatujafurahia na ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo majirani zetu ambao mko hapa, tunaambia pole kwa mkasa huu uliotokezea, na nyinyi pia najua mko mnatuambia pole kama serikali, kwa sababu sote sisi ni jamii moja na tunaishi kwa moja kwa umoja.
Aidha pia waziri wa miundo msingi, barabara na usafiri Catherine Kenga, ambaye alituma gari za kuzima moto, aliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Kilifi kwamba idara yake imejipanga vilivyo kukubaliana na majanga ya moto pindi yatakapotokea sehemu yoyote ndani ya kaunti hiyo.
12:50 and we were able to respond within 4 minutes. Na tumefika, tumezima, tumeendelea kuzima moto. Right now what we're doing, as you can see, is just dumping. Meaning moto umeisha, ni kuhakikisha tu kama kutakuwa na uchipuzo wote wa moto tunaweza ku-contain. But I'm very proud that I have ladies on board who are also firefighters and men who are also firefighters. This is a plus to the county government. This is a plus to the governor of Kilifi County for having been able to institute such measures to be able to respond to fires in Kilifi.
Mawaziri wote wawili waliomba radhi kwa jamii na kusisitiza kujitolea kwao kwa usalama wa umma, wakiwahakikishia wakazi kwamba idara zao ziko tayari kukubaliana na dharura kama hizo. Rukia Hussein, Runinga ya K.